Sasa mnaona hapa Madam Talida anasemaje? Steve, sincerely speaking, niko na passport since 2019. Nilitaka kwenda kazi Gulf but age haikuniruhusu. I've not given up cause now I've gotten someone mwenye anatu encourage. Kali sana. Mimi nakwanga hapa ndio niweze kuencourage watu. Sikizeni majamaa. Mtu wowote ambaye uko in your 30s, in your 40s, in your 50s, do not give up. Usi give up hata kidogo. Hata kama uko in your 60s, usi give up. Ukienda kwa hiyo website ya www.simizi.com, ukienda kwa hiyo website hapa, utafute job, hakuna mahali hata moja imesema mambo ya rika. Ile kitu tunafaa kufanya ni uregister, usign up, uandike, ulipe hiyo do ya kukufundisha vile kuandika, vile kuapply kazi. Hiyo ndio kazi hiyo kitu inakufundisha vile kuongelesha tajiri yako basi. Lakini usi give up kwa sababu ya rika yako. Canada haina hiyo ubaguzi ya rika hata kidogo. Hiyo mambo inaweza kwa Gulf for one reason or the other, sawa? Hakuna hiyo ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa sijui rika, eh? Hapa hata kama wewe ni mtu uko na kitu yenye unafikiria ati haiwezi kubalika, itakubalika. Bora wewe sio mkora, bora wewe sio mwizi, bora wewe sio mtu ambaye uko na criminal record, unakubalika. So don't give up kwa sababu ya age yako. Your time is very important. Kama wewe ni mtu ambaye uko hata in your 30s, mimi unajua in my 20s nilikuwa productive sana, nilifanya biashara mingi, nikajipeleka university, nikanunua nyumba yangu ya kwanza. Nyumba yangu ya kwanza nilinunua Nairobi, Mountain View Estate, house number 50. Nilinunua hiyo nyumba kutoka mtu anaitwa Dennis Waweru, alikuwa MP. After kununua nyumba ndo akakuwa MP wa Dagoretti. Jamaa nguvu sana by the way. Nilibuy hiyo nyumba kutoka kwake niko na miaka 26. 1 2 3 nikamhesabia mpaka 26 million. Mimi sikuwa wale vijana wakipata pesa wanaenda kufanya kwa club hivi. First nilibuy hapo. Nikifika miaka 30 nikajinunulia apartment Cape Town, mahali inaitwa Clifton. Hiyo apartment niko nayo mpaka saa hii. After that nikakuwa mtu useless sana nikikuwa in my 30s. Pombe, malaya, hao ndio nilikuwa nashinda nao na mabeste. Nasafiri tu kila saa, niko Dubai, niko London, niko wapi, ma weekend nachafua. Unajua? But I got back to my senses. Nikafika sasa in my 40s. Nikasikia ni kama maisha imeanza tena upya. Unaweza anza maisha yako mpya ukikuwa hapa. You can start a whole new life. Nakwambia hakuna raha poa kama umeanza maisha yako upya ukikuwa na miaka ma 40 na ma 50s. Unasikia ni kama mtu ameokoka. Juu now you're seeing things clearly. Unaiona yote. Mambo ya kitambo yote unaweka nyuma. Hauna issue na mtu wala nini. Usi give up. Musi give up. Wase wetu ma millennials, musi give up. Eh? Watu wazaliwa in the 70s, sijui in the what, in the 60s, sijui 80s, don't give up. Try. Mbona ung'ang'ane na watu mtaani, yo, oh, nini, hauna do, unaambia watu wakutumia pesa. Mimi wanaume hapa nanimangana watumia pesa. Eh? Na mimi situmangi do. Hawezi niambia nikutumie do nikutumie. Napatia na opportunity nikutumie pesa aje? Mtu wote ni mzee, usisikie ni kama wewe uko nje. Make sure umeapply. Ingia kwa hii website. Set up account. Watakucharge $100 kuset up account. Hiyo account kazi yake ni kukufundisha kuandika ma CV. Hata ikufundishi, unaambia tu mimi ni fulani fulani fulani, inakutengenezea, unatuma. Kila job iko na CV yake. Na in one year hiyo $100 yako unaweza apply hata kama ni job 1 million. Na uapply. Kisha upate CV ya maana, utumie mdosi. Story kwisha, story gone. Sawa? Don't give up. Don't give up. As long as you're doing something is the most important. As long as you're doing something, unaweza faulu. Hata ukuja hapa kama uko na miaka 50, eh? Ukuje ufanye kazi miaka 15, unaweza rudi nyumbani na pesa, ujenge nyumba yako, utulie. Unaweza enda ubuy nyumba kwa hizi ma community za kina Boniface Mwangi huko Emali. Muzi na kwa Instagram niko so impressed. Eh? Unaweza buy house kwa hizo ma community, utenge nyumba yako simple hapo na uishi maisha mzuri sana for the rest of your life. You have good neighbors. As a matter of fact, mimi naweza penda sana kuishi hapo, napenda ma neighbor. Na uishi vizuri kwa maisha yako for the rest of your life. Jipangeni. Wish you all the best, man. Never give up, wase wangu.